Ati DCI hii ni upuzi. Mzee, unaitia nani DCI? Unaitia nani DCI? DCI ni kusema nini? Niwe nauliza DCI ni kusema nini? DCI ni kusema nini? Wewe ndiye nauliza. DCI ni kusema nini? Ama nijilete DCI? Najua mahali iko. Mimi nataka tu mniite. Nitajileta. Msinikujie. Nitajileta. Sasa wacha kuita tu DCI, ita president mwenyewe, nione venye mtafanya. Hivyo mnasemaga mnaua, mimi ndiye nataka kuona hivyo. Nataka kuona hivyo. DCI, wewe mkubwa ya DCI mjinga. Nani alikuwa anaua watoto akirusha Kwale? Ama mnafikiria hii dunia ni yenu, mnaweza fanya venye mnataka, si ndio? Mzungu alisema kila umbwa iko na siku yake. Siku yenu sasa imefika. Nataka kuona hivyo mnasemaga mnaua. Nijilete. Wewe mjinga unaitwa Amin. Wewe si ndiye mlikuwa mnauza watoto mnaweka Kwale? Ama unafikiria sisi ni wajinga? Mlikuwa mnafikiria sisi ni wajinga, hatujui ni nini mlikuwa mnaua watoto mnaweka Kwale? Ama mnafikiria sasa mnaweza fanya venye mnafanya, mnafikiria mnaweza niue kwa sababu mko na bunduki? Hizo risasi mnaona mko nazo, hizo ni toothpick kwangu. Mnasikia? Na kama mnasema nijilete, nipigieni simu najileta. Najua mahali iko Kiambu Road. Dare me, muone kama sitajileta leo. Nataka mndee. Walai, najileta saa hii. Mniite tu, muone kama nitamaliza masaa mawili kama sijafika. Sasa wacha kusema tu DCI, niiteni State House muone kama sitakuja na ninamaliza wote. Sasa nikikwambia mkinialika, mkiniita DCI, mimi sikuji muniulize maswali, mnasikia? Mimi nakuja kuua. Gen Z nataka sasa mtulie. Mlisema Ruto must go. It is now confirmed ya kwamba Ruto must go. Na sio Ruto must go. Every kind of politician lazima aende. Hakuna kitu kama demokrasia itakuja kutubadilishia. Na mimi nimekuja kudeal na nyinyi. Na ninasema bado serikali nitapindua. Na nilisema nataka challenge. Nyinyi, mimi na serikali. Uchukue jeshi yako. Na unaona kama unaona ni content na shoot wewe. Kama unaona ni content na shoot. Mimi nilikuwa naona ati sijui hapa mtu mnasema ati Gen Z wanataka kupindua serikali. Mnawaletea jeshi, mnawaletea polisi, alafu mnatoa orders zingine hapo ati shoot to kill. Si ndio Murkomen? Kwanza wewe niko na beef na wewe ile baya. Unapiga mtu, mnasema ati mtu apigwe risasi, si mtoto wako. Si mtoto wako anapigwa risasi, si ndio? Kwa sababu wewe unajua si mtoto wako anapigwa risasi. Wewe unatoa order, sijui unasimama mchana unasema sijui ati shoot to kill. Ati shoot to kill. Kwa sababu si mtoto wako, si ndio? Nataka munisikize vizuri. Hiyo nguvu yenye mlikuwa mnatumia. Kuna mtu nimeona kwa comment ameniuliza ati nachukua nchi ama napindua serikali nifanye nini cha tofauti na wale wengine. Na nikaona ameniuliza swali za maana sana, kwa sababu ni vibaya tena kushinda hapa nikisema ninapindua serikali na hata sina ajenda yenye, sina mpango yoyote. So hii ndio nini, hii ndio manifesto yangu. Immediately nikipindua serikali, sasa hii ndio mambo ambayo sasa hii ndio itakuwa maisha. Kitu ya kwanza, mkiona tu nimepindua serikali hivi, kitu ya pili natoa ni kanisa. Hakutakuwa na kanisa ya mtu huku, hakutakuwa na kanisa wala msikiti. Kila kanisa inafungwa. Kama unataka kuwa Mkristo, enda Amerika. Kama unataka kuwa Muislamu, enda Saudi Arabia. Hizo vitu ndio zinafanya watu wakae kama watumwa na zinafanya watu wakuwe maskini. Kazi ya wahubiri ni kukula tu mabibi za wenyewe na kuitisha. KDF mimi bado naendelea kuwashawishi na naendelea kuwaomba munipe support yenu. Nataka support ya kupindua serikali. Nataka kwanza saa hii munishike vizuri na munielewe vizuri. Mimi sihitaji ati tuende vitani ati ndo tukapindue serikali. Hapana. Mimi sihitaji ati mkuje niwachukue alafu ati niwaambie twende vitani twende tukapindue serikali State House. Hapana. Mimi chenye nataka munisaidie tu. Siwezi tawala Kenya peke yangu. Nataka tusaidiane kwa sababu mimi wanajeshi niko nao. Lakini si hawaonekani na macho. Nyinyi mkipiga training yenu ya miezi 6, mimi nimekuwa training ya miaka ngapi? Ya miaka 3. Miaka 3 kuanzia 2023 hadi 2024. Training 2025 nilimaliza December 2025 ndo nilimaliza training. Sasa ni wakati wa kazi. Nataka badala ya nyinyi muende mkatumikia wanadamu, mnatumikiaga watu. Sasa mnachukuliwa mnapelekwa Somalia, mnaenda kukufa huko. Hawaoni dhamana yenu, wanawachukua wanawapeleka Haiti, Unalipwa mshahara ambayo hata shamba huwezi jinunulia. Wewe unaona hiyo kitu hiyo mshahara unalipwa, unaona kama utawahi jinunulia shamba? Sasa mimi nataka mkuje mnisaidie tuchukue mashamba. Unaona mashamba inaibiwa hapa. Mimi nataka ujumbe huu ukufikie Rais Ruto na viongozi wote wa kisiasa, akina Gachagua, Kalonzo na wengine wanaojiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Nataka niwajulishe ya kwamba hakutakuwa na uchaguzi mwaka wa 2027. Utawala wa kidemokrasia umefika kikomo. Nawakaribisha nyote kwenye mfumo mpya wa kidunia ama New World Order. Kwa miaka zaidi ya 500, Mwafrika ama mtu mweusi amepitia ghadhabu kali kote duniani. Wengi wameuawa kwa mateso makali na wengine wakafanywa watumwa nchini kwao na wengine wakapelekwa nchini baribari kote duniani wakiwa watumwa. Nataka niwajulishe ya kwamba Mwenyezi Mungu amesikia kilio chenu na amewatumia Muokozi ili amuokoe katika mateso mnayoyapitia. Kujeni niwaambie ukweli ambaye inauma. Unaona hii Kenya haitawahi badilishwa na demokrasia. Na tumefika mahali tumefikia, Kenya iko na miaka 62 ya tunaishi kwa kuchaguana, kuchaguana, kuchaguana. Lakini sasa ile damage imefanyiwa na hawa viongozi. Tusifikirie ati kuna mtu mwingine anaweza kuja hapa ati amechaguliwa akuja arekebishe makosa, kwa sababu hiyo ni shida ingine tunaenda kuweka hapo, na hakuna uchaguzi ingine tunaenda. Na ni mimi ndiye nimesema hivyo, dawa ya hawa watu ni kupindua serikali. Hakuna kidawa ingine ambayo itakuja kuleta tofauti kwa hii nini, kwa hii nchi. Demokrasia ni ushetani na ni ujinga ya wazungu, na mtarudi huko kwenu, mtarudi huko na hiyo takataka. Kama unataka kuchaguliwa uende Ulaya, kwa sababu huku hakuna uchaguzi ingine inafanyika. Mimi ndiye nimesema hivyo, hakuna uchaguzi ingine. Sasa Ruto wacha kufikiria hao ndio watakuja kukutoa. Sasa mimi focus na mimi ndiye nitakupindua. Na mimi nimesema sikutoi kwa njia ya demokrasia. Hapana, lazima upinduliwe. Lazima upinduliwe. Na si tafadhali, dawa ni kukupindua. Hii Afrika lazima ibadilike, kwa sababu tunakuja hapa kudanganywa sijui demokrasia tuchague sijui ati tuchaguane. So guys, as nilikuwa nimewa promise, leo ndio ile siku. Na saa hii nimetoka State House nikaambiwa bado hayuko. Nikaambiwa ametoka na walinzi, walinzi wakaniambia ametoka, kaniambia nikuje Harambee House ndio amekuja. So wakati nimekuja Harambee House nikaambiwa ametoka ati ako Ruiru. So saa hii nimesimama hapa kwa bunge, nimeona kama tunaweza mpata any time. Na kama kuna mtu ananiona, nilisema nitajileta na nimejileta. Nimejileta. Kwa hivyo si mchezo, mimi nimejileta. Mwenye ako karibu na yeye aambiwe namtafuta na niko hapa kwa ofisi yake. William Samoei Ruto, nakubali kwamba wewe ndiye rais kulingana na katiba hiyo, nakubali. Lakini sasa nataka mahali umekalia, nimekuja sasa. Nimefanya nini sasa? Nimekuja kwa sababu niliumbwa nikuje nitoe watu kwa utumwa, hasa Mwafrika ama mtu mweusi amenyanyaswa kwa miaka 500, na wakati wa kumtoa kwa utumwa umefika. Demokrasia huo ni ushetani na ni takataka za wazungu ambazo zinatumika kunyanyasa Mwafrika. Usiseme sijui unatolewa kwa sababu wewe ni Mkalenjin ama ni nini ama mimi ni Mkikuyu. Kwanza tuweke hiyo kando, kwa sababu unabii lazima utimie. Lazima